Kudili nacho ni namna unavyoweza kutengeneza watetezi. Kutengeneza watetezi. Usitengeneze mtetezi, tengeneza watetezi. Kwa sababu kama vile ambavyo una matumizi mengi, unahitaji pia milango mingi. Kwa hiyo hatutengenezi mtetezi, tunatengeneza watetezi. Tunaye mtetezi mkuu ambaye ni Kristo. Ayubu anasema kwamba najua mtetezi wangu yu hai, si ndio? Naye atasimama. Achana na huyo, huyo ndio mtetezi mkuu, lakini lazima tuwe na akili na ufahamu kwenye kuishi kwetu, tutengeneze watu ambao wanaweza wakatutetea, wakatutetea. Mwana wa Mungu, kwenye haya maisha, kwenye haya maisha, nifungue akili yako. Kwenye haya maisha, licha ya Yesu aliye ndani yako, unahitaji watu. Licha ya Yesu aliyeko ndani ya moyo wako, unahitaji watu. Wako watu wengine walokole wajinga, walokole wapuuzi, walokole wapumbavu. Hasa unajua mimi, unajua ukishaokoka, mimi na Yesu, mimi ni kweli una Yesu. Unaweza ukawa na Yesu na ukaenda gerezani. Anayekutupa gerezani hana Yesu uliye naye. Unaweza ukawa na Yesu ukaenda hospitali, na kitakachokuua kuna mtu pembeni alipona. Pamoja na kuwa na Yesu ndani ya moyo wako, mwambie Mungu, ninaomba unisaidie, unipatie watu ambao wanaweza wakawa watetezi kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yohana yupo gerezani. Yaani ni jamaa ambalo lilikuwa ni jamaa la hatari duniani. Yesu anasema kwamba hakuna mwanadamu, hakuna mwanaume aliyezaliwa na mwanamke anayeweza kuwa na nafasi kama Yohana. Kwamba Yohana ni kifaa cha hatari. Yohana ni mtu wa tofauti, lakini bado aliwekwa ndani na mpagani. Aliwekwa ndani na mpagani. Akatuma watu waende kwa Yesu kumwambia, Bwana, Yohana amewekwa ndani. Je, ni wewe ambaye alikutaja au tumsubiri mwingine? Yesu akamwambia, akamwambieni, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, viwete wanatembea, wafu wanafufuliwa. Heri mtu yule asiye na shaka na mimi. Alafu akaendelea na injili, Yohana yuko gerezani. Unaweza ukatupwa gerezani na Yesu akawa ni Bwana. Umekaa hospitali, uko hoi taabani. Sio kama Yesu anaokoa, Yesu anaokoa. Yesu anaponya. You need people. Unahitaji watu wanaoweza kusimama na wewe kwenye hizo nyakati. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwenye hili eneo, ngoja nikusaidie. Kwenye hili eneo, kwenye hili eneo, once you want to succeed, ukifika mahali unataka kufanikiwa kwenye maisha, kama una ndoto ya kufanikiwa kimaisha katika mwili, unahitaji wapagani kuliko walokole. Kama una malengo Kama kuna picha fulani ndani yako ambayo unaona kabisa kwamba mimi natakiwa niwe pale, I'm supposed to be there, natakiwa niwe pale, hapa nilipo sio penyewe, no, mahali pangu ni pale. You need unbelievers. Unahitaji ambao hawajaokoka wakae na wewe. Kaa tu kimya, jifanye uko rohoni sana. Na mimi niko rohoni. Niko rohoni kuliko unavyofikiria. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Niko rohoni kuliko unavyofikiria. Isaya anasema atatangulia mbele yako, atasawazisha, atajaza, atafukia fukia, lakini lengo ni akuletee hazina za gizani, sio nuruni. Hazina za gizani, sio nuruni. Utajiri hauko nuruni, uko gizani. Walokole umemute. Sikupi elimu mpya wala injili ngeni, hapana. Nagonga pale pale pa Pastor Benson Minja. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wana wa Mungu, Bwana asifiwe. Wana wa Mungu, Bwana asifiwe. Unahitaji watu, unahitaji watu kwenye haya maisha yako. Umeokoka, unaye Yesu, umejazwa Roho Mtakatifu, unanena kwa lugha sana, unahitaji watu. Kuna mahali lugha haitakusaidia. Unahitaji mtu ambaye haneni kwa lugha, akushike mkono akwambie hapana, simama hapa, usipange foleni. You are my friend. Acha wengine wapange foleni, wewe usipange foleni. Simama hapa uingie pale. Kuna mahali utahitaji mtu ambaye haneni kwa lugha, ni cha pombe, ni mlevi, ni malaya, ni dranka, ila yupo kwenye nafasi ambayo wewe una uhitaji. Yeye ndiye ana ufunguo. Kaa na yeye pembeni. Paulo anasema hivi, sisemi msichangamane nao, ila changamaneni nao, lakini sio isivyo sawasawa. Kaa nao wasikumeze, bali wameze. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, Bwana asifiwe. Wokovu sio ushamba, ni ujanja. Waliongea wale maskari, jamani, yule mjanja alisema siku ya tatu atafufuka. Yule mjanja, sio yule fala. Wanasema yule mjanja alisema siku ya tatu atafufuka. Kwa walitambua kwamba Yesu alikuwa ni mjanja. Ukiokoka unakuwa ni mjanja, hui fala. Haui fala, unakuwa mjanja. Kwa nini? Unapewa neema ya kuviona vitu kabla ya wengine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe. Unapewa kuviona vitu kabla ya wengine, kabla ya wengine. Kazi tatu za Roho Mtakatifu ni kutukumbusha, ni kutufundisha na kutupasha habari mambo yajayo. Atakukumbusha, atakufundisha, atakupasha habari mambo yajayo. Ndio maana kuna watu ambao Waliingia kwenye vyumba vya mitihani, anaona pepa hili hapa, anaanza kulia machozi, Yesu asante. Kwa nini? Hili pepa aliliona jana, aliletewa mtihani jana, akausovu kwenye ndoto, anaingia kwenye chumba cha mtihani, ni mtihani ule ule wa jana. Inawezekana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, ukikaa kwenye wokovu ukaviona vitu vyote kuwa ni dhambi, you are in danger. Mungu nisaidie. Ndio mara ya kwanza nimekuja, itakuwa ndio mara ya mwisho au? Ninawaza unapoona kila kitu ni dhambi, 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 dhambi. Kakae mbinguni na malaika, toka hapa. Tutamke kifo juu yako, ukufe haraka, kakae mbinguni na malaika. Tuko hapa tunakaa na watu binadamu, halafu ndio Mungu anawatumia hao hao, ila ametupa akili ya namna ya kukaa nao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuna wisdom, tuna hekima, tuna ufahamu. Yesu ndiye hekima ya Mungu. Akiwa ndani yako, automatically hekima ya Mungu iko ndani yako. Atakusaidia kwamba okay, huyu nikae naye kwa staili ipi, sitamwacha, ila kuna namna nitakaa naye, kuna namna nitatembea naye, kuna namna nitaongozana naye. Baadhi ya vitu sitamwambia, baadhi ya vitu sitamshirikisha, lakini kuna maeneo ambayo yuko very strong, nitakaa naye. Perfect. You are not perfect. Huna ukamilifu wowote wowote, huna ukamilifu wowote. Yani nena kwa lugha asubuhi mpaka jioni, huna ukamilifu wowote. Tunakamilishwa na Roho Mungu aliyeko ndani yetu. Kwa hiyo unaweza ukashindwa kufanikiwa kwa sababu kuna aina fulani ya akili mgando imekaa ndani yako kwamba unajua, yani unajua unatakiwa ukae na Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa ukae nao, wanasema salamu aleikum, wanasema wa alaikum salam. Alafu unachukua cha kwao unapanda nao madhabahuni. Tumsifu Yesu Kristo. Pigia Bwana makofi mazuri. Wenye hela, wenye hela hawana Yesu, wenye Yesu hawana hela. Unaelewa? Wenye hela hawana Yesu, wenye Yesu hawana hela. Lazima akili mtu wangu, sema akili mtu wangu. Mpigie Bwana makofi mazuri. Kuna siku moja nilikuwa niko Mererani miaka mingi, ilikuwa ni 2012 nadhani, na nilikuwa kwenye huduma, nimeenda ndege au ni gari, lakini ni classic. Kwa nimekuwa na hiyo tabia sana, but hali yangu bado ni ngumu.
Hali yangu bado ni ngumu. Nikamwangalia ghafla, nikasikia ndani yangu tu, mwambie huwa unafanyaga maombi ya aina gani kwenye biashara zako? Ana duka la hardware kubwa na ana duka la chakula, alafu alikuwa ni broker pia madini. Kwa hiyo nikamwambia kwamba please niambie tu kwamba hivi huwa una tabia kufanya maombi kidogo kuhusu habari ya ofisi yako? Akasema yes, huwa nikifika tu pale